Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Tunafahamu kwa sasa bado hekaheka za usajili zinaendelea ndani ya Tanzania kwa sababu dirisha bado halijafungwa mpaka pale tarehe 30 Agosti ndo TFF watafunga dirisha la usajili nchini Tanzania. Moja ya majina ambayo yalikuwa yakitajwa kwa muda mrefu kuanzia mwezi wa sita mpaka hivi sasa ni pamoja na winga wa kimataifa wa Tanzania ambaye alikuwa akicheza soka ughaibuni. Hapa namzungumzia Simon Happygod Msuva ambaye pia amewahi kukipiga hapa Tanzania kwenye klabu ya Yanga, kwenye klabu ya Moro, lakini pia amewahi kuipiga pale Morocco kwenye klabu ya Wydad Casablanca, na ndo mara ya mwisho aliondoka hapo na kwenda kule nchini Saudia. Ilikuwa inaelezwa kwamba huenda Simon Msuva angetua kwenye kikosi cha Yanga, lakini mpaka dakika za mwisho Yanga wanamaliza usajili ilikuwa bado hajasajiliwa kwenye kikosi hicho. Sasa kumekuzuka taarifa kwamba Simon Msuva kwa sasa anahitajika na Simba Sport Club hawa miamba Kariakoo, ambayo imeeleza kuwa iko tayari kutoa dau lolote ili waweze kumpata Simon Msuva. Lakini kwa mujibu wa Simon Msuva yeye mwenyewe, mara ya mwisho kipindi anafanya mahojiano na Manara TV alisema kwamba kwa sasa hatamani tena kucheza Tanzania. Si kwamba anaidharau ligi ya Tanzania, lakini pia malengo yake bado yako nje, anatamani kuendelea kucheza nje na anatafuta vilabu vingine, japokuwa ana ofa nyingi, ingawa hakuweka ni timu gani ambayo inamhitaji. Kwa hiyo amesema malengo yake ni kucheza nje na anatamani kuendelea kucheza nje, ila ikitokea kuwa kuna timu itamhitaji nchini Tanzania atarejea na yuko tayari kucheza kwenye timu yoyote ile, si Simba, si Yanga, si Azam wala Singida Big Stars. Timu yoyote ile ambayo itaonyesha dau zuri kwake, yeye atakuwa tayari kurudi. Sasa kwa hizi taarifa ambazo zimezuka hivi karibuni kama vile zinaleta sintofahamu, kwa sababu ukiangalia kwenye kikosi cha Simba ni kama vile wachezaji wameshajawa, wako wa kutosha, na hata ukiangalia bado kuna mchezaji mwingine anahitaji kumtoa kwa mkopo ambaye ni Peter Banda. Kwa hiyo hizi taarifa ambazo zimezuka hivi karibuni kama vile tunasema propaganda za mpira wetu wa Tanzania ambazo bado zimekuwa zikiendeleza hivi sasa. Tunafahamu kuwa siku ya Jumapili Yanga wanakwenda kucheza mchezo wao wa kwanza wa klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo zimezuka hizi taarifa hivi sasa, pengine ni njia moja ama nyingine kupunguza morali ya Yanga kimataifa, lakini pia kuwatoa kwenye reli wale mashabiki ambao wamekuwa wakiquestion kiwango cha kikosi cha Simba, na hizi zinazushwa na watu ambao ukitazama hata kwenye peji zao ni mashabiki wakubwa wa timu fulani ambao wamekuwa labda ni propaganda, lakini hata ukiona zimezushwa na Yanga ni kama vile kuwapa tu furaha mashabiki wa Yanga wasiongelee kile ambacho wamekiona kwenye ngao ya jamii, yani makosa ambayo wameona kwenye timu yao. Kwa hiyo ni kama vile propaganda, lakini ukweli ni kwamba Simon Msuva kwa sasa hana mpango wa kucheza nchini Tanzania kwa msimu huu. Msimu wake anatamani kuendelea kucheza nje ya Tanzania. Kwa hiyo taarifa ambazo zimezuka hivi sasa si za kweli.